Kumbe ni mchawi eh? Naongea na wewe kweli mchawi?
Ateka. Ateka.
Adudu kaka.
Ateka mdogo wangu, mbona umepotea mbali kiasi hiki? Kuna nini kimekusibu? Kwa sababu hata sura yako inaonyesha kuwa una mzigo mzito moyoni.
Hapana kaka, usiwe na wasiwasi. Hakuna tatizo lolote ile la maana lililotokea. Niko sawa kabisa. Nilikuwa tu natafakari mambo yangu ya kawaida.
Hapana Ateka, mimi ni kaka yako, tena usijaribu kunificha, na sura yako inaonyesha kuwa hauko sawa hata kidogo. Ni nani huyo aliyethubutu kukuharibia amani yako hapa himayani? Hebu niambie, mimi nitazungumza naye sasa hivi.
Kaka, kiukweli mbona unanilazimisha? Nimekwambia hakuna tatizo na niko salama kabisa. Hakuna chochote kilichonipata. Amini neno langu.
Sawa Ateka, kama moyo wako umeufanya kuwa kaburi ya siri zako, mimi sitakulazimisha tena, ila unatakiwa ukumbuke vizuri methali za wahenga wetu kuwa mficha maradhi kifo humuumbua, na siku ya kufika shingoni usije ukasema sikuwa karibu yako.
Mume wangu, ina maana himaya hii inajiendesha yenyewe bila adabu, na mimi kama mkeo sitaweza kuona wanangu wanadhalilika.
Malkia wangu, tulia, shusha hasira zako chini, alafu hebu niambie, nini kinakutatiza? Ni jambo gani limejitokeza linalokufanya uingie himayani bila ruksa wala taarifa, mke wangu?
Ni kuhusu Mbwela, mtoto wa mke mwenzangu. Amekuwa na kiburi kilichopitiliza, anaingilia amri na majukumu ya ndugu zake pasipo na sababu yoyote. Nasikia amevunja amri halali ya Ashumta, tena mbele ya mlinzi wake, na leo amesubutu kumfokea Mayuki. Kwani yeye ni nani katika hii himaya ya Komboya? Kwa sababu inaonekana anataka kuleta mapinduzi mapema. Kwa hiyo kuwa naye makini mtoto wako.
Nimesikia malalamiko yako mke wangu Bitusekile. Unajua mke wangu, Mbwela ni kijana mtulivu sana, lakini kama imefikia hatua hiyo, basi mimi nitamshughulikia. Nitazungumza naye na kujua undani wa huu mzozo.
Sawa mume wangu, lakini mimi nimeshatimiza wajibu wangu wa kukupa taarifa, ila ole wake akigusa anga za wanangu. Nikutakie siku njema mume wangu.
Nyie,
Adudu binti wa chifu.
Adudusa, kwa nini mlikuwa mnakimbia? Inaonekana nyie ni wapenzi, si ndio?
Ndiyo Malkia, ndiyo.
Oh, basi vizuri. Hivi kati ya mimi na huyu mwanamke wako, nani anavutia?
Malkia wangu, wewe ni mzuri sana.
Simama. Wewe ni msaliti, si ndio? Yaani unanisifia mimi mbele ya mwanamke wako, huoni hata aibu? Alafu we binti, wewe si mwanamke wa kakaangu, baba mmoja na mimi. Kwa hiyo umeamua kumsaliti kakaangu kwa sababu ya huyu mwanaume, si ndio? Basi vizuri, kwa sababu hata kakaangu mwenyewe simpendi wala sijali. We kijana, usiku wa leo nina kazi na wewe, uje nyumbani kwangu.
Kichembe, kanitafutie Mbwela popote alipo, aje kitalani kwangu. Mwambie baba yake anamuita.
Adudu mwana wa chifu.
Adudusa, ewe mlinzi wa himaya ya Kombora.
Chifu anakuhitaji kitarani kwake.
Vipi? Kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo. Anakuhitaji tu himayani. Sina uhakika na hilo. Nadhani ukifika pale atakupa maelezo. Kama utajali mtukufu wangu, tunaweza kwenda pamoja.
Sawa, tunaweza kwenda.
Pelekele, hebu ngoja kwanza nikuulize jambo. Hivi ni kwa nini baada ya kumkamata yule mwanahimaya ulishauri tumuue?
Kwa sababu ni mtu aliyokunyima furaha, na mimi sipendi kukuona wewe hauna furaha.
Sawa. Kwa maana hiyo basi tukisema tumuue kila ambaye anatuondolea furaha katika hii dunia, kwa maana hiyo basi hakuna mtu ambaye atapata nafasi ya kuishi. Nisikilize. Hata kama siku moja ukaja kupata nafasi ya kuja kuwa kiongozi, usije ukatumia mamlaka yako vibaya, kwamba kila atakayekufanyia ubaya basi umuue. Kuna mambo mengine unatakiwa kutumia hekima sana, hutaki kutumia hasira. Nimeona unapenda sana kutumia hisia kuliko akili.
Nimejifunza kitu hapo kiongozi, ingawa lile tukio limeniumiza sana.
Ni kweli inauma, lakini mimi nimeumia zaidi yako. Unajua hakuna kitu kinauma zaidi kama mapenzi. Tena itokee mtu unampenda alafu ukute yuko na mtu mwingine, inauma.
Ehe, kulikoni mama?
Baba yako amenikera sana, na tena amenikera sio mchezo, kwa sababu inaonyesha kabisa kuwa anapenda familia yake nyingine na wale wake zake wengine ndo anaowapenda, lakini sio familia yangu mimi.
Yaani kuna shida gani? Mbona sikuelewi?
Anataka kuwashirikisha Mayuki na Mbwela katika baraza la wazee. Hiyo haiwezekani, na kitu ambacho kwangu mimi hakiwezekani.
Mbona hiyo inafahamika wazi kwamba baba anapenda familia za wake zake wale wawili kuliko familia yetu. Lakini nikutoe wasi mama, mimi ndio nitakuwa chifu wa himaya hii ya Kombora na nitahakikisha nalipigania hili kwa hali na mali.
Mimi hilo nalijua.
Semfuko ameshaanza kuleta matamanio kwangu mimi.
Basi vizuri sana. Huo ni mwanzo mzuri na itaturahisishia katika kulipa kisasi chetu. Japokuwa yeye sio lengo kuu, ila kwa sababu ni mtoto wa chifu pia tunaweza tukaanza na yeye.
Sawa. Vipi kuhusu wewe? Unajua kuna umuhimu wa kupata bikira ya binti wa chifu?
Binti bikira wa mfalme ni Ateka, na anaonekana ni mgumu kwa sababu ana msimamo, na anahisi anaogopa kwa sababu yeye ni bikira.
Kwa hiyo nini tufanye mpaka sasa?
Maana moyo wangu una maumivu makali sana juu ya Ashunta binti wa chifu. Kwa alivyonifanyia juu ya mume wangu siwezi kusahau.
Najua hilo na najua jinsi gani unavyoumia dadangu. Na ndio maana nimekuja kwenye hii himaya kukupa msaada. Na sasa naanza taratibu.
Naomba msikie kilio changu na roho zenu ziwe upande wangu. Mmefunguliwa njia na kunipa wepesi niweze kuchukua utawala huu. Najua tuko matumbo matatu katika uzao wa Chifu Katele, lakini mimi ndio ninastahili kuwa chifu katika himaya hii ya Kombora na sio mtu mwingine.
Mbwela mwanangu, nashukuru sana kwa kutii wito wangu. Nadhani unafahamu mimi baba yako Chifu Katele nina wanawake watatu, na ndani ya wanawake watatu kila mwanamke nina watoto naye. Sasa sijajua kuna jambo gani kati yako wewe na ndugu zako linalofukuta ndani yake.
Tukiacha kuwa wewe ni baba yangu, wewe ni chifu na ni kiongozi mkuu wa himaya ya Kombora. Sina changamoto nayo yoyote ile, ila tu mimi na wao tunatofautiana katika maamuzi sahihi. Baba, unajua himaya ya Kombora inatutazama sisi kama viongozi. Kuna wakati tunapohitaji kutumia mabavu na kutumia vibaya mamlaka yetu, huenda tukamfanya kila mmoja atuchukie. Kama kuna sehemu nimekosea, basi mimi naomba msamaha.
Nalifahamu hilo. Unajua Mbwela mwanangu, nakuelewa sana na bado nitaendelea kukuelewa. Ninachokuomba uendelee kuwa na moyo huo huo, usije ukabadilika, kwa sababu ukweli ni kwamba watoto wangu wote ninawajua na kila mmoja wapo namjua tabia yake, lakini watoto wangu wote jicho langu linakutazama wewe.
Baba, nakuelewa vizuri tena sana, na nazingatia kila ambacho unachoniambia, kwa sababu malezi yako kwangu ni dawa, mafunzo yako kwangu ni njia nzuri ya maisha. Na kuahidi sitokengeuka chochote kile. Kila utakachoniambia basi nitakizingatia kwa umakini sana. Naomba uniruhusu niendelee na shughuli zangu.
Sawa, lakini kuna mahala nataka unipeleke, naomba twende wote.
Sina pingamizi kwa hilo.
Dudu malkia mwenzangu, heri ya mchana huu. Sikiliza we mwanamke, nakupa onyo la mwisho mchana wa leo. Ongea na mwanao anaojitwika ukubwa na kujitwika ukubwa na kujiona ana amri sana kwa ndugu zake. Mwambie kama anataka kuamrisha na kupinga amri za watu, aamrishe hii familia yake na sio ya kwetu. Maana asipobadilika na kuahidi, muda si mrefu tutampoteza hapa himayani, na utabaki unalia unalilia pua yako.
Mbwela mwanangu, kadri muda unavyokwenda hili jambo naona linakuwa kubwa na lenye nguvu.
Kuna nini baba?
Toka tutoke kitalani hadi tunaingia hapa shamba, sijaona mlinzi wako yuko wapi.
Mlinzi wangu nimempa likizo kidogo ili aende akapumzike. Atakaporudi basi ataendelea na kazi yake.
Hapana Mbwela, usalama wako ni muhimu sana kwangu. Kama unaona mlinzi mmoja hakutoshi, sema nikuandalie mlinzi wa pili, ili mmoja akipumzika basi mwingine akulinde kwenye himaya. Mbwela, usalama wako ni muhimu sana kwangu.
Ni kweli baba, usalama wangu muhimu, na kwa vile mimi ni mtoto wa chifu, basi kuwa na mlinzi muhimu. Lakini katika swala la kuwa chifu baba, mimi binafsi bado sijaanza kulifikiria hilo. Mi nahisi Nibla anaweza akawa chifu baadaye, kwa sababu hata yeye tunaweza tukawa tunafanana mioyo.
Acha tuone wakati watazungumza. Hili shamba kutoka hapa lilipoanzia mpaka kote huko na upande wa pili ni mali yako.